Hiyo ndio
Anasema unaweza kutumia uongo
unaweza ukatumia uongo.
kwa kupatanisha watu waliohitilafiana au katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu.
Hey. Aha. Hey. Kwa hivyo Waislamu anaruhusiwa kuongea nini?
Ka uongo
Maadamu inaleta faida kwa, ndio unaona sasa amemshuhudia jirani yake uongo.
kwao.
Ya pili akaja akasema wale ambao wanapiga kelele wakiomba wanaitwa wanafiki. Si ametoa andiko hiyo? Sasa mimi nataka nimuonyeshe wanafiki ni Waislamu. Qurani 63 aya yake ya kwanza
Qur'ani
na tatu aya yake ya kwanza.
62:1.
Soma.
62:1 anasema wanapokujia wanafiki
Ndio wanapokujia wanafiki nani?
husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wale wanamuita Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu wanaitwa nani?
Wanafiki
Na hawa wanasemaga Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu, wanafiki
Kwa hivyo hao ndio nani? Na wameambiwa wasipige kelele, wanakati wanafanyaje?
wanaomba.
Na hawasikii, bado wanapiga kelele. Akaja akasema Sabato ilibadilishwa na ikawa Ijumaa, akatoa 62:9 kitabu cha Qur'ani. Kama wewe hauko makini kusikiliza, hawa watu watakudanganya kwa wingi wa maneno. Hebu soma hiyo haraka haraka.
62:9 na wanasema enyi mlioamini, kukiaziniwa kwa ajili ya sala
Ndiyo. Ehe. Enyi mlioamini, mkisikia adhana kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara zenu.
ndiyo. Ehe.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ndiyo. Soma 10.
Na itakapokwisha sala,
Sasa itakapomalizika sala.
tawanyikeni katika ardhi.
Kwa hivyo hii siku wanaenda wanasali, wakimaliza kusali wanaenda kuuza nguo, wanaenda kuuza mitumba. Kwa hivyo sio siku ya ibada, siku ya Ijumaa ni siku ambayo wanaenda wanasali, alafu wanarudi kwenye kazi. Sasa tunauliza Qur'ani, siku ya ibada ambayo haifai kufanywa kazi ni siku gani? Qur'ani 6:173.
Qur'ani 6:173.
173. Soma.
Naam, 6:173 nishafika mwalimu.
Ndiyo.
6:173 nasema
Aha. 763.
7:163.
Ndiyo.
Hapo sawa mwalimu. Naam, inasema
Aha.
7:163 inasema na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Inasemaje? Ndiyo. Ulikuwa kando ya bahari,
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
watu wa mji huo. Ndiyo. Aha. Hey. Kwa hivyo siku ya ibada kwa mujibu wa Qur'ani ni gani?
Jumamosi
Na hawa watu bado wanabisha. Kwa nini wanabisha? Qur'ani 18:54. Hawa watu ni wakuhurumia ndugu zangu.
18
Msione wamevaa kanzu mfikiria wana kitu, hakuna. Soma 18:54 Qur'ani.
18 ngapi mwalimu? 18:54 Qur'ani inasema, na bila shaka tumewaelezea watu namna kwa namna katika hii Qur'ani kila mfano, lakini mwanadamu
Ndiyo. Na bila shaka. Hey. Ndiyo. Kila mfano hawa wakina Yusufu na Sasaka
amekizidi kila kitu kwa ubishi.
kwa yani kazi yao ni kubisha vitu ambavyo viko safi, vitu ambavyo vimeelezewa vizuri wanabisha. Sabato ni Jumamosi, haifai kufanywa kazi. Nataka itaje kabisa Jumamosi. Nipe hiyo Qur'ani 16:124 tafsiri ya Baruhani.
16:128 anasema, wala sio kuitukuza
Ndiyo. Soma haya.
hakika siku ya Sabato,
Hakika siku ya Sabato.
hakika siku ya Sabato, Jumamosi, Jumamosi,
Hey, ati yani maandiko mkisoma mnakuwaga mmevaa miwani ya bao, hamuonagi. Kuongea ukweli, si ni watu wa kuhurumia. Sasa tunaongelea nini? Maadamu vitabu vilishataja, alafu nasikia oh, Sabato ni ya wana wa Israeli. Nipe hiyo Qur'ani ukurasa wa 16. Te Sabato ni ya Waisraeli, Sabato ni yenyu, bado mnakataa. Alafu ende twende hapo kidogo. Sema twende.
mtu
Hey. Hey.
au watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Hey. Ndio. Wanaitwaje?
Israeli
Na Sabato ni akina nani?
ya Israeli.
Sabato ni ya Israeli, wacha Mungu. Hiyo ndio wanafaa. Watu wangapi wacha Mungu hapa? Hawa watu wote wamejaa dhambi hao. Ndio unaona Sabato hawataki. Na wakaulizwa hivi na Yohana Omari, wakaulizwa watu wangapi wanadamu, wakachukua. Lakini hawa wakasema wao si wanadamu. Sasa mimi nataka pia niwaongezee dose 46:29 Qur'ani. Piga mtuzo wake.
46
46:29 Qur'ani.
46:29.
Hawa watu si wanadamu, sicheze. Msije mkaenda pale msikitini, si wanadamu. Naomba ufungue ukurasa hii nyingine. Hapo hapo fungua tu. Piga maelezo yake chini hapo.
46:29 anasema,
Fungua ukurasa huu mwingine hapo hapo 46.
nami nasema, na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote.
Enda mbele. Ndio. Maliza.
Mtume akawatayarisha akawaambia,
Fungua ukurasa mwingine usome maelezo yake chini. Point ndio nataka. Twende.
mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Ndio. Haya, tusoma chini mahali kwenye pointi hapo, kwenye maelezo.
Na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote.
Ndio. Ndio.
Mtume akawatayarisha akawaambia, ndugu zenu wa kijini.
Akawaambiaje? Kumbe hawa ni ndugu za kina nani? Hawa ni ndugu za majini wa Kristo. Na kama mnapinga, njooni hapa mkatae. Mseme nyinyi ndugu, majini si ndugu zenu. Akaja akasema hivi ya kwamba Sabato ilimalizwa kwa sababu amesoma Isaya 1:13. Soma kwa hiyo haya tutap msomaji.
Isaya na 1:13 anasema, msilete tena matoleo batili,
1:13 inasemaje? Msilete tena matoleo ya ubatili.
uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada.
Maliza. Ndio. Sasa tuseme ya kwamba Mungu amekataa ibada, hakuna ibada. Sasa nyinyi mnafanya ibada kwa mujibu wa andiko hilo. Sasa tuseme Mungu akakataa ibada, lakini
Una dakika mbili, una dakika mbili mwalimu wangu.
hiyo inatosha kumbatiza Yusufu, maana alidanganywa akaingia Uislamu, hajazaliwa huko. Sasa nataka unisaidie, kitabu kinaitwa 56:2, kitabu cha Isaya.
56:2.
Kitabu cha Isaya.
Naam, 56:2 Isaya anasema,
Ndio.
heri heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana
Heri afanyaye haya na mwanadamu ashikae nini?
sana,
Nini?
azishikaye Sabato, Sabato,
Ashikae nini? Kumbe mwanadamu anafaa kushika nini?
Sabato,
Nauliza tena, nani mwanadamu? Mkono juu.
asizivunje.
Muangalie hapa, tuko na watu wengine si wanadamu, hao wote hao ndugu za majini. Kwa hiyo Sabato ipo na itakuwepo. 66:22 kitabu cha Isaya.
66:22 anasema, kama vile mbingu mpya
Ndio.